Shop ndugu yangu, niko mtaa wa Kaluta hapa bana. Reko Shop iko mtaa wa Kaluta ndugu yangu, ni wauzaji wa vifaa vya umeme. Bwana Brother K tajiri kwa Kigoma, aka nite MoBiMbA, Mobix, Mobwax. Niko Reko Shop ndugu yangu. Mimi sinaga mbambamba, kama unaniamini mimi, muamini Reko Shop, vifaa vya umeme original ambavyo vina standard ya kutosha. Reko Shop wewe, ngoja nikuonyeshe kifaa kimoja kimoja uangalie mwenyewe. Na sasa hivi ndugu yangu, haina haja ya kuumiza mikono yako kufikenya fikenya nguo. Bwana, kuna mashine nzuri za kisasa ndugu yangu, zinafua nguo ndugu yangu, zinarekebisha. Yaani nakwambia hizi mashine zote ni kwa ajili ya nguo, kwa ajili ya ufuaji wa nguo. Bwana, haziharibu rangi ya nguo wala hazisababishi nguo iwahi kuowesha. No, hizi ni mashine OG, original kabisa ndugu yangu. Bwana, hii inaitwa Reko Shop. Kumbuka hiyo, mtaa wa Kaluta.
Sawa.
Twende hapo hapo alipo ukazungumze naye.
Naomba tuende tukajue nini kinaendelea.
Mimi sitaongea kitu chochote.
Hakuna shida.
Lakini ngoja kwanza mheshimiwa, samahani. Unajua mbona message zangu waga hujibu?
Hapa tumekuja kwenye issue za kiserikali. Meseji zinaingilia ndani. Naomba twende ni solve kesi yako, alafu nimalize issue.
Lakini wewe unajua, lakini kuna kitu ndani yake hapo. Eh?
Na wewe ni msumbufu.
Unapaswa ujue. Haya basi sasa tukamalize kwanza hii kesi. Mimi tutazungumza. Bwana wewe ndio kiongozi.
Habari.
Salama kwema?
Mama.
Ndio. Karibuni.
Za majukumu.
Nzuri. Najenga taifa. Karibuni.
Sawa sawa, tunashukuru kwa kweli.
Ndio.
Samahani, tuna mazungumzo kidogo na wewe, naomba utusikilize.
Sawa.
Mtendaji, kama nilivyokuambia, huyu bwana ongea naye wewe kama kiongozi. Mimi nimeshindwa, ndio maana nimekuita wewe.
Kuna shida gani bwana?
Shida ipo, nimepigiwa simu toka niko nyumbani.
Sawa.
Tena nilikuwa na kazi za kiofisi, kuna watu nilikuwa nashughulikia issue zao pia. Malalamiko ya huyu bwana ni kuhusu wewe. Amekuona hapa takribani mwezi mzima, na shughuli zako zote zile ambazo tunazifanya majumbani, wewe ndo zinaendelea hapa ndani ya gari. Sasa hatuna taarifa yako yoyote kama viongozi wa mtaa huu, na hatujajua chochote kinachoendelea kuhusu wewe. Tulitamani tujue ni nini ambacho kinaendelea hapa kuhusu wewe, kwa sababu wananchi wangu wanalalamika kama wanakuona tu hivi na hivi, na sasa hivi hatuamini mtu yoyote. Sasa hivi mambo yameshakuwa ni mengi, ujambazi mwingi, ukatili, kwa hakuna mtu tunayemwamini. Tutamani tupate taarifa zako.
Yaani mheshimiwa, kama nilivyokuambia, huyu anapika, anapakua, anaoga, anavaa. Yaani kwanza mimi ambacho sijakielewa, yaani ni kwamba umu hata huduma ya choo imo kweli? Kwa mimi ili swala nimeshindwa kuvumilia, sawa, kama mwananchi wa hapa nikasema kwamba siwezi kuvumilia hichi kitu, kwamba nikupigie wewe uje umuulize vizuri, kwa sababu kwanza sisi tuna hofu kama wananchi. Yaani mimi ni mzalendo, yaani brother, labda nikutoe hofu, mimi ni mwananchi mzalendo.
Yaani sawa, nimeshakuelewa. Yaani hebu naomba tuelewane kitu kimoja. Yaani shida yenu nyie ni nini? Mimi kuishi kwenye gari langu au vipi? Maana ni gari langu.
Shida sio kuishi kwenye gari.
Nina haki zote.
Tusikilize jamani, shida sio kuishi kwenye gari. Shida ni kwa nini shughuli zako zote ziendelee hapa na watu wanaendelea kwenye makazi yao. Wewe kwa nini kwenye gari lakini?
Si gari langu.
Na kwenye maeneo haya, huu ni mtaa, una viongozi, una taratibu zake.
Jamani, mtu akipaki gari yake akafanya mambo yake, kuna shida gani?
Shida ipo
Yaani mimi kupaki gari hapa na kufanya yeye kama nyumba yangu, basi ndio iwe maneno yanatoka wapi?
kaka, nakwambia shida ipo. Tena nisikilize wewe, shida ipo. Kama unavyojua sasa hivi kuna sakata la utekaji wa watoto. Wewe unakaa hapa takriban mwezi mzima unapaki gari lako, unamwona?
Watu wanatolewa figo na nyinyi mkute ndo wale wale mnataka watoto, mnatoa figo watu kwenye magari yenu, mnasingizia oh gari sijui vitu gani.
Yaani ndio shughuli zake hizi. Kwa nini unapaki hapa?
Swala ni kwa nini upaki hapa?
Sikiliza. Mimi hii gari ni ya kwangu. Nimeamua maisha yangu nifanyie kwenye gari yangu. Najipikia humu, nataka ni kila kitu. Umeona bwana? Sijaja nyumbani kwako kusema nipange chumba, sitaki kupanga chumba. Nakaa kwenye gari yangu. Na hili eneo nimekuja kupaki hapa sio la mtu, ni la serikali.
Ni park wewe ni parking.
Ni la serikali.
Serikali gani?
Open space. Mtendaji sema ukweli. Hii
Tunajua ni
Unamwona
is open space.
open sawa, ni Open space, eh?
dharau zake huyu?
Ni mtu yote anaweza akaruhusiwa labda akae, lakini sasa wewe ndugu yetu tunaona umechukua muda mrefu, yani hatujui mwafaka ni nini, sio?
Mtendaji, hii sio open space huyu, hapana.
Unanielewa?
Hivi
Hichi ni kiwanja cha mtu, na huyu anachokifanya, mimi nachokiona, huyu ni mtekaji na atakuja tuibie watoto wetu huyu.
mtekaji.
Mimi nakwambia ukweli, haki ya Mungu.
Unaona akili zake? Unaona akili zake huyu?
Kama unisikilizi, mtendaji, mimi ndio niliokupigia simu. Huyu ni mtekaji huyu.
Basi naomba tupate suluhisho, naomba tupate suluhisho.
Mtekaji huyu.
Mtendwaji.
Ka.
Mtendwaji. Nisikize mtendwaji.
Sio mtendwaji, mtendaji huyu ni kiongozi wetu. Hebu kuwa na nidhamu wewe.
Mimi ni muhitaji, si mtendwaji.
Mtendwaji gani? Huyu anaitwa mtendaji.
Afisa mtendwaji, naomba nizungumze kitu kimoja unielewe. Mimi hii ni gari yangu. Angalia hata kuna upande wa wanyama. Kobe anatembea nyumba na nyumba yake. Umeona? Muda anatembea. Mimi ni gari yangu ya kutembelea, lakini hii nimefanya kuwa sehemu yangu ya makazi. Na mimi sasa hivi najichanga changa kwa sababu gani? Nikipata hela naenda kupanga, lakini sasa hivi ada zinakaribia, ada zinakaribia na sikukuu inakaribia. Nikatoe maelfu na maelfu nipange chumba wakati gari ninayo. Kuna baba mwenye nyumba na baba mwenye gari. Nasemaje?
Kwa hiyo wewe ni baba mwenye gari.
Mimi ni baba mwenye gari.
Mtendaji, huyu mtu sio timamu.
Tulikuwa tunaomba aidha utafute mahali ya kulipaki hili gari uendelee na maisha yako,
Kweli. Wewe ni baba mwenye gari.
Hebu samahani kidogo.
uende ukatafute sehemu ya kuweka gari.
Halo.
Hebu msikilize.
Halo. Ndio naibu waziri.
Unapakije gari sehemu ya
Naibu waziri.
Ninachokuambia, huyu hamna kile kitu.
Halo. Ndio mkuu. Niko najiandaa hapa kidogo na piga kidogo na breakfast na koja hapo sasa hivi. Waziri kashanipigia, waziri kanipigia, kaniambia msafara utaanza saa. Haya sawa sawa. Sasa hivi namalizia.
Mpelelezi huyu.
Ehe, kwamba niondoke.
yani
Afisa mtendwaji kweli?
ni hivi, yani sisi hatuna maana kwamba ndo yani ile utoke, yani ile tunaposema ondoka, hakuna mtu aliyesema hivyo jamani. Natakiwa tuongee tuelewane.
Msamahani kidogo. Ndio waziri wangu. Miradi inaendelea vizuri na kuna miradi itazinduliwa tena.
Mtendaji mpelelezi huyu.
Sawa.
Huyu mpelelezi.
Sasa tunafanyaje?
Tunavaa suti nyeusi. Haya. Ehe. Kwamba
Tulikuwa tunasema hivi baba, labda tujaribu kusogeza eneo ambalo kidogo lina kiusalama.
Hamna
Hapa miti ni mingi, mwisho wa siku manyoka manini yataingia mle.
nyoka vitu kama hivyo. Mimi mwenyewe umeona mimi mwenyewe kiukweli sijapenda.
Tukutafutie tu eneo kazuri, hata kusogea pale kidogo papo wazi.
Unaona nikaamua tu nimwite huyu kiongozi ili aje tu mzungumze kwa sababu haya mandhari si kweli.
Tuje tujue tunakusaidiaje, maana hapa sio salama sana. Yani tu
Mimi kama hapa ni salama au kama nitoke sawa. Acha
Hapana, usitoke.
kutoka hamna, kutoka hatujasema utoke.
Hamna, usitoke, usitoke.
Wewe yani ukitaka tapaki kwenye mlango wa ile pale nyumba, mimi
Unatoka unaenda wapi?
Sawa.
nitashughulikia hilo swala. Nitatakia kufuata, nitashughulikia.
Basi sawa.
Mimi niseme
Basi ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
mpelelezi. Twende twende mtendaji, twende tu.
Hamna shida, unasikia?
Achana naye.
Haya.
Achana naye. Huu mpelelezi, yani hapa tumeakanyaga leo.
Sana.
Kila mtu na maisha yake. Mimi gari yangu ndio nyumba yangu. Sasa unalazimisha nipange chumba wakati gari ninayo. Gari matumizi yake ni mengi jameni. Unaweza kutumia kama nyumba, unaweza kutumia kama nani games house. Unaweza kutumia kama usafiri. Yaani ni wewe tu, gari si ya kwako, gari si ya kwangu. Gari ni ya kwangu. Kila kitu cha kwangu. Sasa wewe unanilazimisha. Mambo gani wewe? Nimewachimba mkwara. Wakajua naongea na waziri. Wazifa una maana. Wakajua naongea na waziri mbio. Wewe tukutafutie sehemu nzuri ya kukaa, nimewatuma. Kwani mimi sizione sehemu nzuri za kukaa? Hapa safi sasa. Niingia michakarikoni. Bwana we. Michakarikoni. Kamejichanganya. Yaani gari ni ya kwangu. Kila kitu cha kwangu. Sasa leseni ninayo. Wewe unang'ang'ania nini? Unachong'ang'ania ni nini? Gari nyumba. Nyumba ni gari. Gari ni nyumba.
Niingie michakatoni. Alafu hapa nitatafuta mtu apalilie palilie kidogo. Tuingie michakatoni sasa. Bwana we. Aha. Halo. Niko njiani nakuja kiongozi, chapu chapu sasa hivi. Mjomba, kwa hiyo unasikia? Yule jamaa, unasikia yule dalali? Yule dalali ni dalali mwenzetu yule, dalali mwenzetu yule. Ni dalali mwenzetu yule, tuko naye pamoja sana kwenye michakatoni. Bwana we. Haya, nakuja.